Kwa majina naitwa Zawadi Yari, mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club. Nataka niongelee kuhusu mchezo tunaocheza kesho dhidi ya wale ni Waarabu eh? Waarabu. Kesho bwana, kesho mapema sana tunawachapa. Sababu Simba kama tulipoteza ule mchezo wa kule tukiwa kwao, huku na imani hatuwezi kupoteza kwa sababu huku ni nyumbani, uwanja tunaufahamu, tumeshauzoea. Alafu hata ule muda wenyewe waliopanga kucheza ile mechi ni muda mzuri. Kwa hiyo kesho tujiandae Simba 3-0. Uhakika upo. Simba hatunaga utani. Simba tulishindwa kule kwa sababu labda ya mazingira. Lakini huku sababu ni nyumbani tumeshapazoea na siku zote nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo Simba kesho tuna uhakika nyumbani kesho lazima tupasue. Inawezekana kwa sababu ni ule mchezo tuliocheza ni mchezo tu na yenyewe ilikuwa ni kama ni matokeo. Kwa hiyo mchezo tuliocheza safari hii ya huku kwetu tumeshajifunza kupitia makosa ya kule. Ina maana tumeshaona sehemu gani kuko hivi, sehemu gani kuko hivi. Kwa hiyo tutaenda sawa. Kwa hiyo mchezo tuliocheza huku tuna uhakika wa kutoboa.
Kwa kweli kwa mechi ya kesho ni ngumu. Kwa sababu wale watoto wa Farao bwana na timu yetu ya watani wetu hao wenzangu hao wabovu. Watacheza dakika 15 kwa kasi, 30 kwa kasi, 45 ikiisha wamechoka. Sasa uhakika wa kusema kwamba watapiga 3-0 ni ndoto. Yaani hapa sijui, labda kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Uzalendo upo, lakini utani kwanza. Kwa sababu wale Simba wanajitapa sana, ni wadogo zetu wale, ila watapiga pepe pepe nyingi sana. Na afu Simba wana kigugumizi, akiwepo mgeni rasmi pale, bahati nzuri mama kasafiri, angekuwepo akakaa jukwani, alikuwa anapigwa mapema sana. Maana anacheza kuonyesha jukwaa, hachezi kuangalia goli liko wapi. Sasa tuombe tu hata Majaliwa asiende pale waziri wetu. Lakini akienda pale waziri mkuu jukwani mapema, kesho anaweza akanyunyiziwa kimoja tena zikawa 3-0 au 3-2. Huoni tena baba Jeni bye bye hiyo? Ni ndoto za kimweli hizo. Labda kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hali hii wale Waarabu watoto wa Misri wamekuja mapema kabla ya siku ya mechi, wana siku 5 wako Dodoma, Tanzania yetu hiyo. Dar es Salaam letu, wanaogelea na maji ya bahari letu. Joto la dawa wameshalizoea. Kuwachezesha saa 10 sio issue. Issue ni kukaza misuli. Wajitume hasa watani wangu, tofauti na hapo. Sijui. Ushauri wangu ni kwamba moto watakaoanza nao namba kipindi cha kwanza, basi waende nao huo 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 huo, usizimike wala kupoa mpaka dakika 90 zinamalizika. Mungu anaweza akawasaidia.